Wa ligi iliyomalizika jana.
Naam.
Msimu umekuwa na ups and downs, umekuwa na mafanikio, umekuwa na stori nzuri, mambo mengi kwa ujumla. Sasa sisi tunatamani kwa nafasi yenu au nafasi yako kama mwakilishi wa mdhamini mkuu wa ligi, kwa maana benki ya NBC, utueleze ni kwa kiasi gani malengo ya benki ya NBC kudhamini ligi kuu ya Tanzania bara yamefikiwa.
Naam. Yeah. Yeah.
Yaani nyie kama benki ni kwa kiasi gani mmeridhishwa na uamuzi wa kudhamini ligi kuu ya Tanzania na malengo ya misimu inayokuja. Karibu sana ndugu Godwin.
Asante sana. Niseme kwanza nashukuru kunitambulisha, naitwa Godwin Semunyu, mimi ni kiongozi wa mahusiano katika benki ya NBC na niko hapa kumwakilisha mkurugenzi mtendaji Mr. Theobald Sabi. Kifupi, benki ya NBC ilivyoingia kwenye udhamini wa ligi hii, tulikuwa tuna malengo ya kibiashara na malengo ya kusaidia jamii. Malengo ya kibiashara kwa sehemu kubwa ni ya muda mrefu, lakini niseme tu tumefanikiwa sana katika malengo yetu ya kusaidia jamii kwamba benki ilitamani kutumia michezo kuwa sehemu yake ya kurudisha kwa jamii yetu. Najua mnafahamu ni mkataba wa miaka 3, lakini katika mwaka huu wa kwanza tu tunajivunia kwa ajira nyingi ambazo zimepatikana. Nilisema na mkurugenzi mtendaji alishasema hapo nyuma, tumeweza kupiga hesabu, tumeona kuna zaidi ya ajira 3,000 za moja kwa moja ambazo zimepatikana kupitia ligi yetu, wachezaji, makocha, benchi ya ufundi. Lakini ukiacha hilo, kuna ajira zisizo za moja kwa moja, wale watu ambao tunasema wako kwenye mnyororo wa uchumi, wa mama ntilie, wa machinga, wanaouza jezi, watu wa mahoteli, hawa wote wamejikuta wakipata mkate wao kwa kupitia ligi hii. Na sisi tunajivunia sana kwa sababu ya hilo, kwa sababu tunaona katika lengo la benki ya NBC msaada kwa jamii una vifungu vitatu ambavyo ni elimu, afya na uwezeshaji. Sasa hapa katika uwezeshaji tumefanikiwa sana kuona kuna ajira nyingi ambazo zimepatikana. Juzi tulikuwa Mbeya pale katika sherehe ya ule ubingwa, ukiangalia kulikuwa mpaka kuna wapambaji, watu ambao zamani walikuwa hawahusishi kwenye mipira, watu wa decoration, watu wa mapambo, watu wa vyakula. Sisi tunajivunia kuweza kusema ukweli kuweza kufanya hiyo empowerment. Lakini pia sehemu kubwa ambayo tunajivunia mwaka huu, sisi tumekuwa benki ya kwanza kutoa bima kwa wachezaji na mabenchi ya ufundi wote na familia zao. Kwa hiyo tunataka Tanzania iko nyuma sana kwenye swala la bima katika ukanda wetu wa East Africa. Kwa hiyo tumeanza na wachezaji, lakini baadaye tunafikiri kupitia hii watu wengi zaidi watachukua bima za maisha yao na afya yao. Tunataka kukuza zaidi, hii inaitwa financial inclusion. Watu wengi zaidi waingie kwenye mfumo rasmi wa fedha kwa kutumia mpira. Kwa hiyo sisi tunaona tumefanikiwa kwenye hilo sana, lakini pia ukiangalia ligi hii imefanikiwa kuibua vipaji vya vijana wadogo wengi. Hii ndio essence yetu sisi kusaidia. Tunasema our main motto ni ku open up possibilities of life, kufungua nafasi za maisha za watu. Kwa hiyo vijana wadogo ambao wamepata nafasi sasa hivi tunaona kwenye timu zetu 17, 18, 19 ni watu ambao kesho wanaweza wakawa na msaada mkubwa kwa taifa letu, sio tu kwenye kucheza timu za taifa, lakini kwa wachezaji wakubwa wakacheza huko nje na kurudisha kipato nyumbani. Kwa hiyo sisi tunaona mafanikio haya ya kijamii, lakini pia mchango wetu, timu yetu ya taifa ya Tanzania, ukiangalia wachezaji wengi wametoka kwenye ligi ya NBC. Sisi tunafarijika kuona tumekuwa mchango wa timu yetu ya taifa. Kwa hiyo kifupi, malengo yetu kama benki yako juu sana na tunajivunia sana. Nitoe shukrani kwa mwenyekiti wa bodi ya ligi my brother Kaso, rais nani, my brother Kasongo yuko hapa, TFF wenzetu Azam na Tanzania wote kwa ujumla. Sisi kama NBC tunafikiri kwamba ligi yetu ya mpira isiishie tu kwenye dakika 90 watu wanapojiandaa kucheza kuimeisha. Tuende mbali, tufungue ajira za watu, tuongeze vipato vya familia, lakini hata ile passion ambayo watu wanaipata kwa sababu maisha yetu yana kasi, mpira unasaidia sana kupunguza kasi. Na nikwambie tu, watu wenye furaha ni watu wanaoproduce zaidi. Akili yako inapokuwa ina furaha ndio unakuwa mzalishaji mkubwa zaidi. Kwa hiyo niseme sisi benki ya NBC tuna furaha sana na tunafurahia uhusiano wetu huu. Tutaendelea kuwepo hapa kwa kuangalia zaidi the social empowerment na Watanzania wengi zaidi kufurahi, na ujumbe huu ufike kwamba baada ya hapa sasa timu zote ziweze kuangalia bima za wachezaji wao na familia zao ili tuweze kufungua milango mbele zaidi. Nashukuru sana.
Nakushukuru sana ndugu Godwin Semunyu.